Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu ya kitabu hiki cha Riyadhu Salihin, ikiwa tuko katika babu almuraqaba, na hii hapa ni hadithi ya pili, hadithi isemayo an Abi Dharri Jundub ibn Junada wa Abi Abdirrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal ittaqillaha haythuma kunt, mwogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Ittaqillah, mwogope Mwenyezi Mungu, mche Allah. Haithuma kunta, popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie ovu ulilolitenda kwa jema, jema litalifuta ovu. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani, na tangamana na watu kwa tabia nzuri. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, na tangamana na watu kwa tabia nzuri. Rawahu Tirmidhiyu wa qala hadithun hasan. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ametusisitiza juu ya muraqaba, kwamba popote ulipokuwa wewe muogope Mwenyezi Mungu. Ukiwa kazini kwako muogope Mwenyezi Mungu. Mimi niko benki nakopesha ama nachukua kopo, umechukuliwa au kitu fulani kimetoka cha milioni 40, alafu mimi naandika milioni 4, ili yule atakayelipa akilipa milioni na 40, hii milioni 30 na ngapi yote itakuwa ni ya kwangu, lakini huku inasoma imekopeshwa milioni 4 na itarudi milioni 4, lakini kumbe kiuhalisia nimetoa hizo na vitu vya namna kama hiyo. Muogope Mungu. Sasa watu hawaoni, mimi je, Mungu haoni? Na mambo mengine, kazi za mikono ndo nazosemea sana. Umepewa kitambara, ni fundi wa kushona cherehani, umepewa kitambara ushone nguo, umekikatakata, umeshona gauni dogo, kilichobakia umeenda kukifanyia mambo mengine, unamshonea na mtu mwingine. Mbao umepewa za mvule, umechukua mbao za mwembe, umetengeneza kile kitu, alafu unakiuza, yeye mwenyewe unakuja kumtengenezea cha mbao za kipuuzi puuzi. Tunakuja mwenyewe hayuko, ushamjengea mbao za mwembe ukazitia rangi, ikawa sasa hawezi kupambanua mpaka siku akiona zinaliwa na wadudu. Lakini je, Mungu haoni? Ndio haithuma kunta. Athalithu, hadithi ya tatu, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal kuntu khalfa nabii, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, yauman, siku moja. Faqal, akasema Mtume, ya ghulamu, ewe kijana, ya ghulamu, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi nakufundisha matamko. Ihfadhillaha yahfadhka, hifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kwa maana hifadhi dini ya Mwenyezi Mungu ndio kumuhifadhi Mwenyezi Mungu. Ihfadhillaha yahfadhka, hifadhi dini ya Mwenyezi Mungu. Mara kwema, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, hifadhi dini ya Mwenyezi Mungu utamkuta Mwenyezi Mungu mbele yako. Idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiomba muombe Mwenyezi Mungu na ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Waalam, najua anna al-ummata, kwamba umma law ijtamaat ala an yanfa'uka bishai'in, lau wakusanyika ili ukunufaishe kwa jambo, lam yanfa'uka, hautokunufaisha wewe, illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, ila kwa kitu ambacho Mungu ameshakuandikia. Labda wamekaa watu katika kijiji, katika mtaa, familia ikasema tumsomeshe mtoto huyu.
kwa kuuza chochote, kwa kufanya lolote, mpaka awe shekhe kama ni dini, mpaka awe profesa kama ni shule. Hawatokunufaisha ila kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuandikia ni fungu lako. Wa alaikum salam. Mungu kakakusudia upate neema hiyo basi. Lakini kama Mungu hakutaka, basi wao kukusanyika kwao na pesa zao watakazozitoa na mambo gani watakayofanya hatakunufaisha chochote. Wala wa inijtamau, na wakikusanyika, ala an yadhuruka, juu ya kukudhuru wewe, bishaiin, kwa jambo lolote, lam yadhuruka, hawezi kukudhuru, illa bishaiin qad katabahu Allahu alaik, ila kwa jambo ambalo ameliandika Mwenyezi Mungu juu yako. Ndio maana wale watu wa Maka walipatana kwamba wamuue Mtume, tena kwa kuchukua kila kabila mtoto mmoja barobaro. Lakini nini kilitokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka pale akiwa mzima na akaenda zake Madina. Kumbe wakati mwingine kuna hila inaweza kufanywa na mtu mmoja tu na akafaulu, Lakini pale ni hila ya mji mzima na hawakufaulu. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia rufiatil aqlamu wajafati suhufu, zimenyanyuliwa kalamu na yamekauka madaftari. Zimenyanyuliwa kalamu na yamekauka madaftari, kwa maana ya kwamba kilichoandikwa ndicho kitakachotokea. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na katika riwaya si kwa Tirmidhi, ihfadhillaha tajiduhu amamaka, hifadhi dini ya Mwenyezi Mungu utamkuta Mwenyezi Mungu mbele yako, badala ya tajiduhu tujahaka. Taaraf ila Allahi fi rakhai yarifka fi shida, jijulishe kwa Mwenyezi Mungu katika raha, atakujua katika shida. Kuna mtu mwingine akiwa na pesa hajui pia neno astaghfirullah latamkwaje, hajui neno subhanallah latamkwa vipi. Lakini mtu huyo akiumwa, unaweza ukasema huyu bana kumbe ni hodari wa adhkari, Adhkari zote anazijua yeye. Utakwenda kusikia adhkari mpaka nyingine hujui zimeanzwa lini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda ajulikane katika nyakati zote, anapenda atajwe katika nyakati zote. Kwa hiyo wakati ukiwa na raha, wakati ukiwa na utulivu, mtaje Mungu, jijulishe kwa Mungu, fanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anawaonyesha viumbe wake kwamba mja wangu, maana yeye anakujua hata usipojijulisha. Kwa hiyo kujijulisha kwake ni Mungu, yeye atakutambulisha. Sasa mathalan, una pesa ukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu anawaambia viumbe wake, malaika na wengine, mnamuona mja wangu alivyokuwa karimu, mnamuona mja wangu alivyokuwa na upendo, mnamuona mja wangu yule. Kwa hiyo jijulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati wa raha, naye atakujua wakati wa shida. Wala mnajua annama akhtaaka lam yakun liyusibaka, kwamba lenye kukukosa halikuwa lenye kukupata. Wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, na lenye kukupata halikuwa lenye kukukosa. Lililokadiriwa alikupate. Ndio maana unaweza kukuta mtu anateremka kwenye gari alafu gari inakwenda mbele inaanguka. Ile ni ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, Jambo la kukukosa haliwezi kukupata. Na kinyume chake mtu anaweza akawa anapigwa kabisa, usiingie bana, gari imejaa, msipande, akaenda akazunguka akaingia kwenye kioo, akafanya hivyo magari imepinduka. Utaweza kusema bana, siti hamna, hapana, mimi naingia hivyo hivyo, nina haraka bana, bana subiri gari, hapana. Ni ile ma aswabaka lam yakun liyukhtia, la kukupata haliwi la kukukosa. Waalam anna nasra ma sabri, jua kwamba nusra iko pamoja na subra. Ukisubiri basi ujue nusra yayo iko karibu nawe, iko pamoja nawe. Wa anna alfaraja ma alkarbi, na kwamba faraja iko pamoja na mateso. Kila paliko na mateso na faraja iko hapo hapo, fanya subra tu itadhihiri. Wa anna ma'al usri yusra, na kwamba pamoja na uzito kuna wepesi. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameielezea mambo mengi, hasa katika ile aya isemayo fa inna ma'al usri yusra. Kuna maneno mengi Mtume ameyazungumza ya faraja.
Mpaka ikafikia mahala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema khalaqtu al-usra khalaqtu usran wahida wa khalaqtu yusrain falan yaghliba al-usru yusrain, nimeumba usru moja, uzito mmoja, alafu nikaumba yusraini, wepesi miwili. Haiwezekani uzito mmoja ushinde wepesi miwili. Sehemu nyingine Ibn Mas'ud yasema kwa anavyosema Mtume, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko chini ya uwezo wake, lau kana al-usru fi juhurin latalabahu al-yusru hatta yadkhul alayhi, kama ule uzito upo katika tundu fulani, basi wepesi utautafuta ule uzito ulipo mpaka utauingia mle. Ukiingia basi mambo yashakuwa hivyo. Kwa hiyo uzito wote unaouona, jua kwamba wepesi unautafuta uzito huo na utaupata. Basi kwa leo inshallah tuishie hadithi hii. Muombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Inshallah tutaendelea na hadithi nyingine katika wakati ujao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.